George Natembeya hii leo anazindua mpango wa maendeleo ya miaka 5 ya kaunti hiyo, huku ikitazamiwa kwamba sekta ya kilimo itapewa kipaumbele katika kaunti hiyo.
Hivi sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Collins Shitiabayi kutuarifu zaidi. Collins, najua ni kaunti ambayo imepata gavana mpya baada ya yule aliyetangulia kuondoka akihudumu katika miaka 10 iliyopita, na najua pia vile vile alikuwa ametoa ahadi ya kukwamua sekta ya kilimo. Tofauti itakuwa ipi pengine ukiwa unazungumza na gavana?
Mwanamisi na Nimrod, ni chini ya wiki 2 tangu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia kuweza kuapishwa, lakini hii leo amekutana na wafanyakazi wote kutoka idara mbalimbali hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ili kuweza kujadili maendeleo ambayo yanapaswa kutekelezwa katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Gavana George Natembeya anasema kwamba japo wameweka mikakati hiyo yote ili kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanapata huduma muhimu chini kuanzia siku 100 kutoka sasa. Anakabiliwa na wakati mgumu kutokana na wafanyakazi wengi na pia ile pending bill ambayo iliwachwa na serikali iliyopita. Lakini singependa kuzungumza mengi na niko na mdosi mwenyewe hapa. Hebu gavana, utuambie, je, hii umeifanya chini ya wiki 2 tangu uweze kuapishwa? Unafikiria ni kaunti ya Trans Nzoia iliachwa nyuma kimaendeleo ndiposa lazima tuharakishe, ama ni nini imekufanya uweze kufanya hili chini ya wiki 2 tangu kuapishwa?
Unajua term ya governor ni miaka 5 na inaanza immediately ikikuwa inaugurated. Kuna yale mambo ambayo tuliambia wananchi wetu kwamba tutayafanya na ndio tumeanza kuyashughulikia immediately. Of course kuna yale ambayo lazima yasubiri tufanye recruitment ya senior staff, ma county executive committee members na ma chief officers. Lakini wale pia ambao wale serikali ambayo inaondoka bado wako kwa payroll, wanalipwa na serikali, na ndiposa tumesema kwamba waendelee kufanya kazi. Hata mpango wa leo wa kuunda ile inaitwa County Integrated Development Plan ambaye lazima ikuwe imekamilika kufikia mwezi wa 12, inaanza leo. Hao ndio wanaanza kuishepherd, lakini tutakuwa karibu nao sana kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yanaingia katika hiyo plan ni yale mambo ambayo iko ndani ya manifesto yangu vile nilikuwa nimepromise wakazi wa Trans Nzoia.
Nimrod pia ni mkazi wa eneo hili, yuko studioni, alikuwa anauliza swali. Je, sekta ya kilimo ni uti wa mgongo hapa katika kaunti ya Trans Nzoia? Je, serikali yako ina mipango gani ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata pembejeo ya bei nafuu na pia inaajiri zaidi maafisa wa nyanjani kuimarisha kilimo katika eneo hili?
Bei ya mbolea ile pembejeo of course imekuwa changamoto, especially mwaka huu bei ilikuwa juu sana. Na wakati wa campaign tulikuwa tumekubaliana na hata yule alikuwa anagombea kiti cha urais kwa tiketi ya Azimio ya kwamba bei ya mbolea tutaipunguza itoke shilingi 6,000 mpaka shilingi 2,000. Nami pia nilikuwa nimesema kwamba kwa hiyo 2,000 pia nitapunguza na 500 ili bei ya DAP kwa shilingi 1,500. Hiyo mipango na ile maono bado tuko nayo, na pia kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira mema ili wawekezaji wakuja hapa waweke factory za kutengeneza unga, ili badala ya kupeleka mahindi yetu kule Mombasa ili itengenezwe unga, tutengenezee unga hapa. Itakuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba vijana wetu watapata kazi, wataajiriwa, na pili pia mkulima atapata bei nzuri ya mahindi yake, sio kwa sasa ambao wanapata kuna cartels wanakuja wanaingilia mbali katikati wana manipulate bei ya mbolea. So tuko na hakika kwamba hii mipango tutahakikisha kwamba inatekelezwa. Of course mambo ya mashamba pia hapa iko na challenge. Unajua kuna lot of land grabbing, mashamba yamegrabiwa, hata investors wakikuja wanaona kuna kosa mali ya kuwapatia kwenda kufanya hiyo investment. But we were determined kurecover kama kuna ile mashamba ambayo yamechukuliwa kinyume cha sheria, tutarecover kuhakikisha kwamba sehemu hizo zinatumiwa na investors ili watu wetu wapate kazi.
Okay. Kuna wage bill ya 31%. Je, hili utaenda kushughulikiaje?
Wage bill iko juu. Trans Nzoia iko na karibu wafanyikazi 4,500, kati yao naambiwa ni casuals. Lakini tutafanya payroll audit, maana mimi mwenyewe siamini kwamba hii kaunti ya Trans Nzoia inaweza kuwa na wafanyikazi karibu 4,000. Kwa hivyo wakati tumetengeneza serikali vizuri, wale maofisa ambao wataingia ofisini kama ma chief officers wakifanya kazi na maofisa wa human resource, ni kuhakikisha kwamba kwanza kabisa wale ambao tunalipa, tunasema 31% wage bill, ni watu wako ama ni watu ambao inaitwa ghost workers.
Ndio tuhakikishe kwamba tuta rationalize. Jambo la pili, hata ikiwa na maofisa wengi kiasi hiyo, kama kuna kazi ya kufanya, lazima watafutiwe kazi ya kufanya. Sio mtu akuwe ni kazi yake ni kupata tu mshahara. Anakuja anakaa hapa na ngoja end of the month anapewa mshahara nayo nyumbani. Hapana. Wewe uajiriwe kungoja kupata tu mshahara. Hakikisha kwamba, maana kwa devolution kuna kazi nyingi sana ya kufanya kule nyanjani ili wananchi wa feel serikali. Sio watu kaa tu kwa headquarter na kaa kwa maofisi, hapana. Wale ambao wako tuhakikisha kwamba wana add value katika serikali ya Trans Nzoia.
Pending bill ni shilingi bilioni 1.5. Je, serikali yako imeweka mikakati gani kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamefanya kazi na hawajalipwa wanalipwa kwa wakati unaofaa?
Mimi naingia kwa serikali nikiamini kwamba kutoka mahali nimetoka, mambo ya pending bill is about financial indiscipline. Una commit serikali kwa fedha ambazo haujaona. Kwa hivyo hizo pesa kama haziji, and then kutakuwa na pending bills. So jambo la kwanza ni kufanya audit. Audit ya kiundani kabisa kuhakikisha kwamba hizi fedha ambazo wanasema ziko pending hazijalipwa. Kweli kazi ilifanyika ama suppliers wali supply hizo vitu ambao wasema wali supply. Kwa hivyo tutaenda kwa record, tutaangalia kabisa, maana government is an institution of record. Tutapiga msasa kuhakikisha kwamba kama ni mradi imefanyika, tutaenda tuangalie. Kama ni barabara, unasema barabara ilijengwa, tutakuja tuangalie barabara ilijengwa namna gani. Na lazima kutakuwa na picha vile barabara ilikuwa wakati ilikuwa inajengwa na baada ya kujengwa. So si kusema tu kuna pending bill ya 2 billion na tunaanza kulipa, hapana, hapana. Mimi niko na hakika hizo pending bills tukipiga msasa vizuri haitafika shilingi milioni 500. Na mimi napenda kuhakikisha wakazi wa Trans Nzoia na wafanyi wana wale watu wengine ambao wamefanya kazi kwa county genuinely na wajalipwa, tutawalipa. Lakini ingine ya ukora ukora, hiyo ukora upeleke mahali pengine, hapa hawatalipwa.
Okay. Kwa sababu ya muda, swali langu la mwisho, tumeona wafanyakazi wa serikali katika idara zote hapa na kuna wale ma CEC na chief officer ambao walichelewa na ukawafungia nje. Je, kuna hatua za kinidhamu ambao utawachukulia walichelewa katika mkutano huu na wakafungiwa nje?
Chief officer atakani kuchelewa mkutano ya governor. Yes, a given. You can't be late. Ukiambiwa 9 ni 9. So wale ambao walichelewa tutajua vile tutawafanya, lakini for me it's not acceptable. Maana kama anachelewa mkutano wangu na ile mikutano yeye mwenyewe huwa ana keep time kweli. Kwa hivyo there will be consequences definitely.
Asante. Ni gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya akisema kwamba tayari wameanzisha mikakati ya safari ya kuhakikisha kwamba kaunti ya Trans Nzoia masuala ya maendeleo yanapatiwa kipaumbele na pia wanakabiliana na hali ngumu ya kulipa zile bili ambazo hazijalipwa japo zilikuwa katika serikali iliyopita. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Mwanahamisi na Nimrod.